Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo ambapo tuko na Vodacom. Mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Kila wiki ndani ya wiki 10, wakala wa M-Pesa atajishindia milioni 1. Kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala wa kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi au point ya draw za kila wiki. Kweli pesa ni M-Pesa. Yajayo yanafurahisha. Taarifa zilizopo zinasema kocha mpya anayekuja Simba ni raia wa Ufaransa, ingawa wakala wa Mbwana Samatta Nicolas Onise amesema si mteja wake Herbert Velud. Velud ambaye amewahi kung'ara na TP Mazembe amekuwa akihusishwa na Simba, ingawa Onise ambaye ni wakala wake amesema kwamba Velud ana mkataba wa mwaka mmoja Kuwait FC na hawana ofa ya Simba. Habari za uhakika kutoka Simba zinasema kwamba mwekezaji na mnazi mkubwa wa klabu hiyo Mohammed Dewji MO yupo kwenye mazungumzo na kocha mmoja maarufu wa Ufaransa, ingawa jina lake limekuwa siri sana. Awali MO baada ya kumpiga chini Pierre Lechantre alitaka kuachana na makocha raia wa Ufaransa, lakini washauri wake wa masuala ya soka wakamshawishi kwamba si Wafaransa wote wana vichwa vigumu. Lechantre aliondoshwa kwenye kikosi cha Simba kwa maelezo kwamba alikuwa hakubali ushawishi wa viongozi wa Simba ambao wengi walikuwa wanapingana na matumizi yake ya wachezaji. Habari zinasema kwamba MO anaamini kwamba Mfaransa huyo mpya atakuja na mabadiliko makubwa ambayo atawezesha kuingia kwa kishindo kwenye ligi ya mabingwa Afrika inayoanza Novemba. Habari zinasema kwamba kocha huyo anayekuja na uzoefu na klabu za Afrika na amewahi kushiriki michuano mikubwa mara kadhaa, ila MO anamficha ili kuwafanyia surprise mashabiki wa Simba. Habari za ndani zinasema kwamba MO amebadili staili ya utendaji ndani ya Simba, ambapo hata usajili haufanywi na kamati kama ilivyozoeleka, bali unasimamiwa na yeye na Salim Abdallah ambaye ni kaimu rais wa Simba. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars. Lakini kumbuka mamilionia zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu na shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya huduma ya M-Pesa hapa nchini Tanzania. Pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.